Naam, karibu katika mfululizo au mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya maadhimisho ya nne ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yakifanyika katika viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya.
Kamati ya maandalizi ikiongozwa na Brother Salim, tutakuwa mnasogea jirani hapa na picha yenu hapa ya Wizara ya Fedha.
Na kama unavyoona, hatimaye maadhimisho haya ya nne yameweza kufunguliwa na mgeni rasmi Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameweza kuyafungua rasmi maadhimisho haya.
Sawa, asante,
Maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha mwaka 2024 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Na katika salamu zake wakati wa ufunguzi wa maadhimisho haya, Profesa Mkenda ameweza kuelezea mchango na mafanikio ya wiki hii ya fedha hapa nchini.
asante sana. TCRA pamoja na kampuni zile za simu, TCRA pamoja na zile kampuni za simu,
Amekuwa na haya akimwakilisha Waziri wa Fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba.
Mafanikio yalipatikana kutokana na uboreshaji wa sekta ya fedha uliofanywa na serikali ni pamoja na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya fedha katika ukuaji wa uchumi, kuongezeka kwa upatikanaji na utumiaji wa huduma jumuishi za fedha, yani financial inclusion, kutoka asilimia 65 mwaka 2019 hadi asilimia 76 mwaka 2023. Watoa huduma ndogondogo za fedha kuweza kutambuliwa, kusajiliwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, kuongezeka kwa upatikanaji wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo na wakati, kuimarika kwa utamaduni wa kujiwekea akiba, kuwepo kwa mfumo madhubuti wa kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za fedha na hivyo kuongeza ufanisi, na kuimarika kwa masoko ya mitaji na dhamana ambako kumedhihirishwa na ongezeko la idadi ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Ndugu wageni waalikwa, katika maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha ya mwaka 2023 yaliyofanyika mkoani Arusha, miongoni mwa maagizo aliyotoa mgeni rasmi ambaye alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wasimamizi wa sekta ya fedha ni pamoja na kuendelea kutekeleza programu ya elimu ya fedha na kuhamasisha utumiaji wa huduma rasmi za fedha hususan vijijini, elimu zaidi kutolewa katika maeneo ya usimamizi wa fedha binafsi, mikopo, akiba, hisa, bima na kujiandaa na maisha ya kustaafu na kukamilisha mfumo wa kuwalinda watumiaji wa fedha wa huduma za fedha. Na nimefurahi kutaarifiwa kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau wengine wa sekta ya fedha wanaendelea kutekeleza maagizo hayo, ambapo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Mei 2024 hadi Septemba 2024 jumla ya mikoa 12, na sasa hivi tumeambiwa imeshafika mikoa 13, na halmashauri 65 zilifikiwa na wananchi zaidi ya 32,000 kupatiwa elimu ya fedha na kuhamasishwa kutumia huduma rasmi za fedha. Ndugu wageni waalikwa, vile vile nimejulishwa kuwa katika hatua ya kusimamia biashara za fedha mitandaoni kwa lengo la kuongeza ujumuishwaji, udhibiti na kuwalinda watumiaji wa huduma hizo, Benki Kuu ya Tanzania imetoa mwongozo kuhusu uendeshaji wa biashara za fedha mitandaoni. Nawapongeza sana Wizara ya Fedha na wadau wote wa sekta ya fedha kwa hatua hizi muhimu. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kutokana na uboreshwaji wa sekta ya fedha, bado kumekuwa na changamoto kwa Watanzania kuwa na uwezo wa kufikia na kutumia huduma za fedha, mikopo kwa wajasiriamali wadogo pamoja bado haipatikani ipasavyo, kiwango cha upatikanaji wa bima bado kipo chini, ukosefu wa elimu ya fedha kwa wananchi na wananchi wengi kutofikiwa na huduma za fedha, ambapo ni asilimia 8.6 tu ya wananchi waishio vijijini wanapata huduma za kibenki.
Lakini je, ni yapi matarajio ya Profesa Mkenda kuhusiana na maadhimisho haya ya wiki ya huduma za fedha kuwaletea tija wananchi hasa katika mustakabali mzima wa swala la maendeleo ya kiuchumi kujikomboa katika maisha yao?
TCRA, TCRA pamoja na makampuni ya simu.
Amekuwa na haya.
Na unaona
Ni matarajio yetu kuwa katika wiki hii ya maadhimisho ya huduma za fedha, Watanzania watapata elimu juu ya uelewa na kutumia huduma za fedha. Aidha, maonyesho na elimu mtakayotoa ijikite katika huduma za fedha ambazo ni rahisi kutumia kwa Watanzania, yenye lengo la kuongeza kipato kwa Mtanzania na kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Wiki ya huduma ya fedha ni njia nzuri ya kutoa elimu kwa umma itakayowezesha wigo wa matumizi ya huduma za fedha kuongezeka kwa Watanzania. Ndugu wageni waalikwa, ni vyema tutakapomaliza maadhimisho haya tukajipima kwa mambo yafuatayo Ili kuwa na maadhimisho ya wiki ya fedha yenye tija. Kwanza, kujipima kwa idadi ya Watanzania walioongeza kiwango cha ufahamu wa elimu ya fedha na maarifa juu ya upatikanaji na utumiaji wa bidhaa na huduma rasmi za fedha. Pili, idadi ya Watanzania walioelimika na kuanza kutumia masoko ya fedha. Tatu, kiasi ambacho huduma za fedha zimesogezwa karibu zaidi na wananchi, kuhamasisha matumizi ya huduma hizo pamoja na kupata maoni na ushauri wa kuboresha huduma hizo. Nne, idadi ya wajasiriamali waliounganishwa na fursa mbalimbali zinazotolewa na sekta ya fedha katika kukuza na kuimarisha biashara zao. Tano, kiwango cha ongezeko la uelewa na utumiaji wa huduma za fedha kwa Tanzania. Na sita, idadi ya Watanzania ambao wamepata maarifa na uelewa wa masuala ya fedha na kuwa na utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha.
Akimwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, kamishna wa uendelezaji wa sekta ya fedha nchini, kamishna ambaye ni Dr.
Kamati ya maandalizi, naomba tuje,
Charles Mwamwaja, yeye akizungumza katika salamu zake ameweza kuelezea namna wanavyotekeleza mpango maalum wa mwaka 2020 2021 hadi mwaka 2029 2030, mafanikio na namna watakavyotekeleza mpango huo.
kiongozwa na mwenyekiti Salum na yuko nyuma na Profesa Kambi. Kamati ya maandalizi.
Amekuwa na haya kuzungumza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ni utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa miaka 10, 2021 mpaka 29-30. Mpango huu umelenga pamoja na mambo mengine kuongeza upatikanaji wa huduma jumuishi za fedha, upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu, kulinda watumiaji wa huduma za fedha, kuimarisha uthabiti wa sekta ya fedha. Umelenga pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika sekta ya fedha. Umelenga pia kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu, kuweka mazingira wezeshi ya sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali katika sekta hii ya fedha kwa ajili ya ustawi wa taifa na uchumi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu ya fedha kwa umma ni moja ya maeneo ya kipaumbele katika utekelezaji wa mpango huo. Hivyo, katika hatua ya utekelezaji, Wizara ya Fedha imeandaa programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma ya 21, 22, 25, 26. Programu hii imeweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na matukio na mbinu mbalimbali ambazo zinatumika katika utoaji wa elimu ya fedha kwa umma. Mojawapo ya mikakati hiyo ni pamoja na tukio hili ambalo tunaadhimisha hapa leo katika mkoa wa Mbeya.
Naam, hivi ndivyo tunavyofikia mwisho kabisa wa kipindi hiki maalum cha maadhimisho ya 4 ya wiki ya huduma za fedha kitaifa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Kikubwa ni kwamba mgeni rasmi Profesa Adolf Mkenda, yeye waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, akiondoka katika viwanja hivi ikiwa ni ishara sasa ya kuyafunga maadhimisho haya. Na kikubwa ni kwamba hapa Tanzania mpango mkuu maalum wa maendeleo ya sekta ya fedha unaeleza kwamba ifikapo mwaka 2025 basi tayari Watanzania wamefikiwa na elimu ya fedha kwa kiwango cha 80%. Mimi ni Godfrey Kusolo, Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia. Hadi wakati mwingine.